Miaka 36 Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture TCCIA imekuwa kiini cha kukuza biashara na uwekezaji nchini Tanzania.
Kuhusu TCCIA hasa kipindi tukiwa sisi na mimi nilisema wakati rais akiwa Bwana Musiba na Bwana Mwamanga. Katika kipindi hicho hasa cha Bwana Musiba ni kipindi ambacho tuliweza kuieneza chemba takriban katika mikoa yote ya Tanzania. Na niseme kuwa kingine ambacho napenda kuwatanabaisha watu kwamba ieleweke kwamba TCCIA ndio chombo peke yake cha sekta binafsi ambacho kimeenea Tanzania nzima kikiwa na matawi ambayo yamepewa nusu ya mamlaka katika kuamua mambo yake karibu kwa Tanzania nzima. Hivyo basi tunapozungumza sekta binafsi Tanzania tunazungumza TCCIA. Uongozi uliopo sasa naona una mwelekeo wa kurudisha chemba mahali pake pa kuonekana kwamba kweli ni chombo ambacho kinasimama katika kutetea maslahi ya wafanyabiashara wa Tanzania. Na ninapozungumza wafanyabiashara ni kwamba wote wanaohusika katika sekta binafsi mwisho wake huwa wanafanya biashara, iwe wakulima, iwe wenye viwanda, wazalishaji, wasafirishaji na wengine wote. Kwa hiyo TCCIA hiyo ndio hasa mpaka leo bado ndio chombo ambacho hasa kinajulikana kimataifa kwamba ni wawakilishi wa wafanya biashara.
Tukiangalia mbele kwa jicho pevu kabisa, tunalenga kukuza sekta binafsi kwa nguvu zaidi kupitia miradi mipya na ushirikiano wa kimkakati.
Sasa hivi chemba yetu sasa imerudi kwenye mtazamo ule wa mwanzo ambao ilikuwa ndio kama mchezaji mkubwa sana wa private sector hapa Tanzania. Sasa hivi ukiangalia shughuli ambazo tunazifanya sasa hivi unaona kabisa kwamba TCCIA ndio taasisi kubwa na taasisi kongwe kwenye nchi yetu. Na sasa hivi tunaona tunapata wawekezaji wengi sana ambao wanakuja moja kwa moja kwa TCCIA kutuuliza fursa ambazo ziko Tanzania na kutaka kujiunga na wafanyabiashara Tanzania kwa ajili ya kuwekeza Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa sana ambalo nafikiri tunalifanya sasa hivi na tunataka wafanyabiashara wetu wawe sehemu ya TCCIA ni hili ambalo sasa ni jinsi ya nchi yetu inayofunguka. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua nchi yetu sasa hivi, tunaona wawekezaji wanatoka nje. Tuna masoko mengi sasa hivi ambayo yamefunguka. Kuna soko la East Africa. Mbona East Africa zilianza nchi tatu, na sasa hivi East Africa sasa hivi zimeenda ziko nchi nafikiri zaidi ya tano, na bado kuna nchi nyingine ambazo zinaingia, na bado kuna soko la SADC, na bado sasa hivi tumesikia kwamba kuna muunganiko wa masoko yote matatu, yani East Africa, SADC na COMESA. Lakini bado tuna soko kubwa sana la Afrika, yani soko huru la Afrika la biashara.
Kwa sasa teknolojia inazidi kukua, yani advancement of technology. Sisi kama chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda, biashara pamoja na kilimo, tumejipanga na tumejizatiti sana sana kuhakikisha kwamba tunaendana na mifumo ya kisasa. Kwa mfano, sasa hivi tunashirikiana na wenzetu Trademark Africa katika kuboresha mfumo wa cheti cha uhalisia, yani certificate of origin, kuendana na teknolojia, kiwe kinapatikana online. Tunatoa cheti cha uhalisia katika soko la AGOA, soko la India, soko la China, soko la East Africa, yani Afrika Mashariki, soko la SADC pamoja na ECOWAS, likiwemo pia na hili soko huru la Afrika la Africa Continental Free Trade Area. Tunapenda kuwashirikisha wenzetu wafanyabiashara waweze kutumia cheti hiki ambacho sasa tunataka kiendane na teknolojia ya sasa, kwa maana tutakiunganisha na mfumo ambao kwa kizungu wanasema utakuwa integrated pamoja na wenzetu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia na mifumo na TRA nyingine nje na ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wa wanachama wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA wamekuwa wanufaikaji wakubwa na fursa zinazopatikana TCCIA, na hapa akizungumza jinsi ambavyo chemba imeweza kuwalea na kuwafungulia fursa za kibiashara ndani na nje ya nchi.
Kupitia TCCIA ABM ina kwa kweli imepata faida kubwa sana. Kwanza ni kuweza kujitambulisha kwa wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi wa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia kupitia TCCIA ABM pia imeweza kuungana na sera ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia katika swala zima la ukuzaji wa biashara na ukuzaji wa viwanda vya ndani, kwa sababu ukiangalia hapa pia mali nyingi zipo ambazo zinazalishwa na viwanda vya ndani kwa sasa hivi. The raw materials zinatoka nje, lakini ile end product inakuja kuzalishwa hapa Tanzania. Kwa hiyo hii yote Ni katika kupata manufaa ya mkusanyiko wa watu mbalimbali kupitia taasisi hii ya TCCIA.
Nafurahi sana kualikwa ama kupata huu mwaliko. Ni moja ya benefits za kuwa mwanachama wa TCCIA. Mialiko kama hii unakutana na fursa tofauti, unakutana na watu tofauti ambao mnaweza kufanya biashara ama kusukuma jambo. Kama leo hapa tuko na the Bavarian from German. Wanatafuta opportunity kuweza kufanya kazi na wakulima, kuweza kufanya kazi watu ambao wako kwenye value chain ya chakula. So this is an opportunity for me. So I'm happy for this opportunity. TCCIA, keep moving.
Jina langu ni Asia Msusa, natokea Mkuranga, niko kwenye agribusiness, ni pamoja na ufugaji wa kuku. Naishukuru sana TCCIA kwa leo na serikali ya Poland. Hii semina kwa kweli imetusaidia, tumejifunza vitu vingi ambavyo tulikuwa tunakosea, lakini pia kilichonifurahisha zaidi tumefundishwa jinsi ya kutengeneza mifumo ya maji ambayo unaweza ukafanya wewe mwenyewe na ikawa automatic. Kwa kweli hiyo imetufurahisha wengi. Kwa hiyo naishukuru TCCIA na naomba muendelee kutuletea elimu kama hizi.
Katika semina hii tumejifunza mambo mengi sana. Tumeona teknolojia mpya za unyweshaji maji kwa kuku, chakula, matengenezo ya vyakula na slaughterhouse, vitu vyote katika mnyororo wa thamani wa kuku. Kwa hiyo sisi leo tunawapongeza sana Poland Embassy pamoja na TCCIA ambao wameandaa kongamano hili la leo, limetufundisha wengi.
Right now with the auction in Tanzania coming up with the government, it is a what we call the upgradation of the total system, wherein the TCCIA as a regulatory authority has also assisted us with reference to the exports plus the clientele to increase the client base across the agriculture sector.
TCCIA wamekuwa ni washirika wetu hasa kwenye kufungua milango ya sisi kukutana na wawekezaji wengine. Tumekuwa mkurugenzi wetu amekuwa akisafiri baadhi ya sehemu. Mimi mwenyewe nimehudhuria mikutano au mikutano mbalimbali iliyoandaliwa na TCCIA.
Nafasi ya wanachama ni muhimu sana. Hii chemba ya wafanyabiashara TCCIA roho yake ni wanachama. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wanachama wote ambao wanafanya biashara Tanzania, yani wafanyabiashara wote waje wajiunge kwenye chemba ya wafanyabiashara, kwa sababu hii chemba ni mali yao, ni mali yao. Kwa hiyo waje wajiunge hapa, wataona kuna faida nyingi sana. Na ya kwanza ni umoja, ni nguvu. Sisi tunafanya engagement nyingi sana na serikali na taasisi nyingi za kimataifa ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza zikawasaidia wapate fursa nyingi sana za masoko kwa bidhaa zao, lakini wapate technology, wapate partner kutoka nchi nyingine ambao wanaweza kuungana nao pamoja wakapata ile tunasema member service au member benefit. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wote walioko Tanzania wajiunge na chemba ya wafanyabiashara Tanzania TCCIA, ni mali yao.